Bwana, karibu tena kupitia channel yako ambayo sisi shughuli yetu kubwa ni kukuletea udambwi udambwi mwingi kutoka kwenye entertainment. Na sasa hivi hebu tuende tumcheki Zuchu. Zuchu ni msanii ambaye yuko chini ya lebo ya WCB ambayo kiukweli kiuhalisia Tanzania inafanya vyema sana. Sasa nataka nikupe siri nyingi ambazo pengine haujajua au huzijui kuhusiana na huyu Zuchu, zinazofanya mpaka aonekane pale WCB, aonekane ni malikia mmoja hivi ambaye anatisha sana. E bwana, Zuchu yupo pale WCB. Of course ni mwaka sasa umepita, lakini ukiangalia spidi ya Zuchu mpaka sasa hivi ni tofauti kabisa na wale ambao aliwakuta katika hiyo lebo ya WCB. Namaanisha ukimtoa bosi wao, yani bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz, lakini kuna Queen Darleen, kuna Mbosso au wanamuita Maromboso, lakini ndo hivyo Mbosso au Mbosso Khan, lakini pia kuna mtu mwingine ambaye anakwenda kwa jina la Lava Lava. Hao wote amewakuta pale akiwepo pamoja na Chui, yani Rayvanny. Hao ni wasanii waliowakuta pale. Hebu twende kawaida ni kujulishe kitu kimoja ambacho pengine unakuwa haujakijua kuhusiana na huyu Zuchu ambaye asili yake ni Mzanzibari, lakini amekuja huku Bongo na mama yake huyu, mama yake mzazi ni Khadija Kopa ambaye ni mwanamuziki ambaye ni mkongwe kitambo sana. Mziki wake ni ule mziki wa taarabu. Kwa hiyo ukizungumzia sauti, watu wanaimba taarabu kiukweli ni watu ambao wana sauti fulani hivi amazing sana. Kwa hiyo Zuchu tusingai sana kwa sababu ametoka katika mikono ya mwanamuziki mkubwa sana nchini Tanzania, na pengine ikawa hauelewi ninavyosema mwanamuziki mkubwa, ana heshima yake kiukweli huyu mama. Hebu tuendelee na Zuchu. Zuchu atokea ingia WCB mwaka jana, ambapo mziki wake ulivyoanza kusikika, amefanya mambo mengi sana ambayo pengine bado huyaelewi na hauyajui. Hebu nataka nianze kujuza kwa namna hii. Zuchu ameanza mziki ilikuwa ni mwaka jana hivi, lakini mpaka sasa hivi of course amekamilisha mwaka na miezi kadhaa, lakini uwepo wake na nguvu yake pale WCB unaweza ukahisi kwamba mziki ameanza muda mrefu sana, tofauti na wasanii wengine ambao amewakuta pale WCB. Namaanisha kuna Queen Darleen, lakini pia na Lava Lava na pia hata Mbosso mwenyewe. Namaanisha kwenye suala la endorsement amewapiku kiasi kikubwa sana. Zuchu kwanza ana barozi kama kubwa hivi ambazo amepata shavu kubwa ukiachana matangazo mengine madogo madogo ambayo anayaweka kwenye peji yake ya Instagram, lakini baadaye anayaondoa. Lakini kwake huyu amekuwa ni mtu ambaye tuseme kwamba ana kitu fulani cha pekee sana kutoka kwake, yani ana upepo mkubwa sana, na watu wengine pengine wanajiuliza ni nini kinachomfanya awe na upepo mkubwa kiasi hiki, yani anaenda na washabiki wengi na ngoma zake ziko vipi, zinaenda viral sana. Kitu kimoja ambacho haukijui kutoka kwa Zuchu ni kwamba kwanza na sauti ya dhahabu sana huyu binti. Mbali na sauti ya dhahabu, lakini pia mashairi yake ni mashairi ambayo yanachezeka na yanaimbika na yuko vizuri kwa kifupi. Sio kwamba watu wengine pale WCB hawaimbi, hapana. Namaanisha kwamba anapendwa na mashabiki zake, yani anapendwa, ana nyota kali ambayo anapendwa na watu, tofauti na wasanii wengine ambao wapo pale WCB. Sio kwamba hawawezi. Ukimsikiliza Lava Lava ni mtu ambaye anaweza sana, lakini hajapata ile nafasi ya kupendwa na mashabiki, yani ile nguvu ya kupendwa hana. Kwa hiyo au tuseme mvuto, sijui ndo nitumie lugha, lakini ni hivyo ninachokimaanisha kwamba huyu Zuchu anapendwa, ana asili ya kupendwa na mashabiki, yani kazi ambazo anazitoa mashabiki wanazikubali na wanazipenda kwa asilimia kubwa. Tuachane na kwamba anapendwa. Ni kitu kingine ambacho ana kitu kingine ambacho anakifanya huyu Zuchu ni kwamba uimbaji wake na utunzi wake, kwanza ni mtu ambaye anaandika vizuri sana. Sasa turudi kwenye swala la endorsement, inamaanisha kupata barozi. Zuchu amepata barozi kubwa mbili ambazo ndizo ambazo zipo mpaka sasa hivi hajaziacha, na pengine zipo zaidi ya mbili au tatu au nne, nikizungumzia na zile zingine ndogo ndogo. Zuchu amepata ubarozi wa Zantel, yani ukienda pale Zantel ndo barozi ambaye Peperusha bendera ya Zantel, ina maana anapeperusha swala zima la matangazo ya Zantel. Pengine inawezekana huelewi, mbona sijaona hata kwenye peji yake akiposti na nini, lakini huenda ndo wapo kwenye michakato katika kuandaa matangazo na jinsi ya uuzaji wa vipeperushi vyao. Lakini kuna kitu kingine ambacho amekipata ni kwamba amekula shavu la ubalozi wa Zanzibar. Huyu ni balozi wa utalii Zanzibar, na pengine haujaelewa vizuri. Kwa hiyo swala zima linahusiana na ubalozi nchini au kwenye kisiwa cha Zanzibar, basi ujue tu Zuchu amehusika. Amehusika kwa namna gani? Ni kwamba chochote kitakachohusiana na swala la ubalozi hapo nchini Zanzibar, swala la utalii, basi Zuchu lazima aende akawakilishe na akaperform. Pengine unaweza ukasema basi huyu ni kwa sababu ni binafsi au binafsi wa Kizanzibari na vitu vingine kama hivyo. Ukweli ndo huo, yani haupingiki kwamba wataangalia kwanza mtu wa kwao ndio wampe matangazo. Wakawaza au huenda pengine hata pale alivyoenda WCB wakatamani kwamba labda achukue Diamond ndo awe balozi wa kule Zanzibar kwenye swala zima la utalii, lakini wakasema hapana, tunamtaka Zuchu kwa sababu Zuchu asili yake ni Zanzibar, kwa hiyo tunataka huyo ndo awe balozi wa utalii Zanzibar. Na pengine hata swala zima la Zantel, japo Zantel sasa hivi imetaifishwa tuseme, au imenunuliwa na kampuni nyingine kubwa sana ya simu Tanzania, sitaweza kuitaja, lakini ndo hivyo amekuwa balozi huyu Zuchu. Pengine ni kwa sababu hii Zanzibar au hii Zantel asili yake ilianzia huko Zanzibar, yani ilisajiliwa Zanzibar alafu ikaanza kufanya kazi huku wapi? Tanganyika, na maanisha Tanzania bara. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, huenda wakawaza wakaona kwamba huyu mtu anatakiwa awekwe Zuchu na sio mtu mwingine, kwa sababu asili ya Zantel ni Zanzibar. Kwa hiyo hata mtu mwingine ambaye anafiti katika hilo tangazo basi atakuwa ni Zuchu. Mtazamaji, pengine bado unahisi kwamba labda ni vitu gani tofauti na wasanii wengine pale WCB. Naweza nikakuuliza kuna baadhi ya wasanii pale, kuna Mbosso, Lavalava, Queen Darleen, barozi hatujaona barozi kubwa ambazo zimesisimua kuhusiana na wanapata tu zile balozi za kawaida, kwa sababu kwa mfano labda Mbosso yuko ni balozi wa kinywaji fulani hivi cha maziwa, lakini hayo maziwa ambapo watu wengi tu wamekuwa mabalozi katika hiyo kampuni. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia kwamba ni mkubwa basi ni kwa sababu ni ndogo ndogo. Nazungumzia zile balozi kubwa na ni shavu ambazo amezilamba huyu bidada, yani Zuchu. Mtazamaji, kwa hiyo nguvu yake Zuchu, na watu wengine wanahisi kwamba huenda hii upepo alionao Zuchu kuna namna ambayo anaitumia, au huenda labda mafekeche yale anasema labda kishirikina na vitu vingine. Hapana, ni kwa sababu tu ya nguvu alionayo na upepo alionao Zuchu kwenye na kupendwa na mashabiki ndio unaomfanya aendelee kufanya vizuri, lakini pia aendelee kuwepo kwenye consistency ya mziki. Yani toka ameanza ni kama vile msanii ameanza miaka mitatu nyuma huko, lakini kumbe ana mwaka mmoja na miezi kadhaa tu ambayo inayomfanya aendelee kuwepo kwenye game. Mtazamaji, una maoni gani juu ya Zuchu? Unamwambia nini Zuchu? Nini akifanye, kifanyike nini ili aendelee kung'ara katika mziki wake? Unaweza ukatoa maoni kwenye comment na sisi tukapata kujua kupitia hapa hapa. Asante, bye bye.